Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe Keng'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya kutenga, adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo? Bas. Mimi sasa wacha niende nyumbani nikalale. Nimetosheka. Mimi sina maneno mengine. Nilitaka kujua kama mmekubaliana hii mtu aende nyumbani. Lakini pale mlimani tunamwambia tunafukuza tunaua nyoka na mayai. Si ndio? Hapa mnaua nyoka na nyoka ni huyo na mayai ni mjumbe wenu. Aende asiende? Mimi nauliza watu ya Matuu, Kalonzo Musyoka ndio kiongozi hapa, kweli ama uongo? Si kila boma iko na mzee? Nani mzee ya boma hapa? Nani mzee ya boma? Sasa huyu mjumbe wenu ndio anaenda kwa Kasongo kupiga Kalonzo. Ati Kalonzo hawezi. Ati hatoshi. Sasa nyinyi kusaidia Kalonzo, kwanza mfukuze hiyo mtu. Mtafukuza? Mtafukuza? Hata nasikia alikuwa ametuma vijana hapa mkawatoa mbio. Nimepata habari. Si mimi ni mtu ya kusikiza ground. Ground imeniambia hiyo mjumbe msaliti, mtu ya Kasongo, alituma watu hapa na t-shirt akatolewa mbio. Harambee! Mliona pale mlimani Kasongo alikuwa amekuja. Nikamwambia hii boma iko na mzee. Anaitwa Riggy G. Hapana lete kiherere hapa. Hapana lete fitina hapa. Wewe kuja hapa polepole na heshima. Hii boma iko na mzee. Nikamwangalia kwa macho kama ameketi. Nikamwambia Kasongo, kwanza akachukua maji akakunywa. Si ndio? Si ndio? Si mliona? Huyu Kasongo nilimsomea, alikunywa maji chupa 16. Si ndio? Kasongo akaishwa asihangaishwe? Nikamwambia Kasongo, wewe kuja hapa mlimani na adabu. Hapana leta kierere hapa. Na hapana kuja kudanganya sisi. Kijana yangu senator anaitwa Methu, mnamjua? Ile iko na mandevu. Akatoa list, akamsomea barabara. Ulikuja ukatudanganya hii, ukatudanganya hii, ukatudanganya hii. Akamwambia wewe ni muongo, akachukua chupa ya maji akakunywa ingine. Si ndio? Sasa Kasongo akija hapa ahangaishwe, si ndio? So mimi pale tumemfukuza. Sasa nasikia ati anataka kuhamia hapa. Ati hapa Matuu. Alete uongo. Mtamkubalia? Wacha nimwambie tukiongea saa hii. Yeye biashara ya mafuta Kenya ndio anafanya. Kitu naitwa G2G. Iko kampuni yake inaitwa Gulf Energy. Wameshikana na mtu anaitwa Njogu kutoka Meru. Hao ndio nauza mafuta. Ametengeneza faida tangu aingie kwa uongozi ya 1.5 trillion. Tunapoongea ametuma Opiyo Wandayi na huyu Njogu Dubai wakaongea na masheikh waongeze bei ya petroli ndio faida yake iongezeke. Mimi nakwambia Kasongo, wewe umesumbua Kenya ya kutosha. Wewe ujaribu kuongeza bei ya mafuta, bei ya diesel, bei ya kerosene, tutatoa hii Wakenya kwa barabara wakwambie uende nyumbani. Si ndio? Si ametuhangaisha? Sasa anaongeza petroli na diesel na mafuta, ndio matatu iongeze fare, ndio bei ya kila kitu ipande. Na hii anaongeza kwa sababu anataka kuongeza faida. Tunakuambia Kasongo, kama unataka kukinga Wakenya kutoka bei ya mafuta, ile 8% VAT uliweka kwa mafuta, uondoe hiyo 8%, ndio bei ya mafuta ikae sawa sawa. Tunataka tukwambie ile 7 shillings uliweka ya petroleum levy pia uondoe, ndio tupate stabilization of prices. Lakini usipange vile utapata bei, vile utapata faida zaidi, ndio utuibie. Nimeona jana kwa County Assembly ya Nairobi ati akisema atapambana na wezi ya mashamba. Mwizi ya mashamba mkuu katika Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Alikuwa analalamika ati mimi namuita mwizi. Ile mtu naiba anaitwa nani?
Lakini kwa sababu mimi sitaki fujo na yeye ni mzee, wacha tubadilishe jina ya mwizi.